Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Doroth Gwajima ameingilia kati sakata la mwanafunzi wa kike aliyelalamika kushambuliwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Simon Simalenga baada ya kutuma kikosi kazi cha ustawi wa jamii kwa ajili ya kufuatilia sakata hilo na kubaini lina ukweli. Waziri Gwajima amesema aliunda kikosi cha maofisa ustawi wa jamii mkoa wa Songwe ambacho tayari kimeleta mrejesho. Nikinukuu kile alichokisema Waziri Gwajima ni kuwa tukio ni la kweli, binti ana umri wa miaka 20 na ameshafungua kesi ya shambulio la aibu namba MKW/IR/1149/2022 kituo cha polisi cha Mkwajuni. Aidha, Waziri Dr. Gwajima ameendelea kueleza kuwa nimetuma tena kikosi hicho kiende kijijini nyumbani kwa binti huyo ili wampe ushauri na nasaha wakati shauri likiendelea. Aidha, wasaidizi wa kisheria wafuatilie kwa karibu hatua zote. Binafsi nimesikitishwa na tukio hili na kemea viongozi kwenda nje ya utaratibu na kuanza ugomvi binafsi na wananchi, ambapo wanawake, wasichana na watoto wanakuwa wahanga zaidi. Aidha, mwanafunzi huyo aitwaye Florencia Mjenda anayeishi kata ya Mbangala wilayani Songwe amesema walikwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo wa mpira na baada ya mechi kumalizika walipumzika jukwaani kabla ya kiongozi huyo kutokea. Nikinukuu kile alichokisema mwanafunzi huyu ni kuwa wakati tumepumzika, mkuu wa wilaya alituita, wenzangu walinizunguka, nikaenda kumsikiliza, nikampa heshima yake kama mtu mkubwa. Nilipofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Nikamwomba msamaha kwamba mimi ni mgeni. Wakati ananipiga hakusema chochote, lakini baadaye akatuita wote na kuanza kutuelekeza kwamba jukwaa halikutengenezwa kwa ajili ya kukaa watu. Alipomaliza akasema jukwaa hili nalifungia. Nikaenda nyumbani, wazazi hawakuwepo, nikalala mpaka asubuhi. Wazazi waliporudi nikawaeleza kilichonitokea. Na hicho ndicho alichokieleza binti huyo, na nikusihi sana mtazamaji kwa update zaidi kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.